Hello, mambo vipi rafiki? Karibu kwenye chaneli yetu ya Teacher Sharak. Leo hii tuna habari nzuri kutoka kwenye bodi ya mikopo ya elimu ya juu almaarufu kama HESLB. Taarifa muhimu inasema kwamba ni kuanza kwa usajili wa wanafunzi katika DDIS iliyoboreshwa, yaani mfumo wa kusaini hela ya bumu kielektroniki. Taarifa hii inaeleza kama ifuatavyo. Taarifa hii imetolewa Ijumaa Juni 16 mwaka 2023. Inaeleza kama ifuatavyo. Tunapenda kuwataarifu wanafunzi wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu yaani HESLB kuwa zoezi la kuwasajili wanafunzi katika mfumo wa kidijitali wa malipo yaani Digital Disbursement Solution DDIS unaotarajiwa kuanza Jumanne Juni tarehe 20 mwaka 2023 kwa vyuo vyote jijini Dar es Salaam. Wanafunzi waliopo katika vyuo nje ya Dar es Salaam, taarifa yao ni kwamba kwa wanafunzi waliopo katika taasisi za elimu ya juu zilizopo nje ya jiji la Dar es Salaam, usajili utafanyika kuanzia Juni 26 mwaka 2023. Taarifa zaidi zitatolewa kupitia kwa maafisa mikopo waliopo vyuoni na katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook ya HESLB inayopatikana kwa jina la HESLB Tanzania. DDIS iliyoboreshwa ipoje? Mfumo wa DDIS utakaotumika kuwasajili wanafunzi umeboreshwa kwa kujumuisha malipo ya ada ya mafunzo, yaani tuition fee, moja kwa moja chuoni baada ya wanafunzi kukiri kupokea fedha kupitia mfumo. Aidha, wakati wa malipo kwa wanafunzi wenye simu janja yaani smartphone wataweza kupakua HESLB app na kujihudumia popote pale walipo. Kwa wanafunzi wasio na simu janja, wao watapata huduma kupitia kwa ofisa mikopo aliyeko chuoni hapo. Vitu vinavyopaswa kuwa navyo kwa mwanafunzi. Ili kusajiliwa katika mfumo huu, mwanafunzi anapaswa kufika katika eneo la usajili la chuoni kwake akiwa na kitambulisho cha wanafunzi, namba ya akaunti ya benki yenye majina yake na namba ya simu inayopatikana iliyosajiliwa kwa majina yake. Aidha, HESLB inapenda kuwakumbusha wanafunzi na serikali za wanafunzi kutoa ushirikiano kwa maafisa watakaoendesha zoezi la usajili kama ilivyo kawaida. Idadi ya wanufaika. Zoezi hilo linalenga kusajili wanafunzi waliopata mkopo kwa mara ya kwanza katika mwaka wa masomo 2022-2023 waliopo katika taasisi zote za elimu ya juu nchini. Mara baada ya usajili kukamilika, wanafunzi wote wanufaika wa mikopo walioko vyuoni wapatao 202,016 watakuwa wanapata fedha kupitia DDIS. Mwisho, tangazo hili limetolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, jengo la PSSF, ghorofa ya 4, barabara ya Makole, sanduku la posta 984, Dodoma. Upatapo taarifa hii, tafadhali mwambie na mwenzio ili wakati huo wa usajili ahakikishe na kuwepo chuoni kwa ajili ya kupata usajili wake. Ni Teacher Sharak, kazi yangu ni kukupasha habari zote za kielimu zinazotokea ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Endelea kusubscribe chaneli yangu ili uwe wa kwanza kupata habari zote kila wakati.